Sasa CIA ndo alikuja kugundua kwamba huyu dogo sio fala kama watu wanavyomfikiria. Dogo alikuwa anaonekana fala sana, unajua kwa sababu gani? Kwanza alikuwa akija na Tanzania anavaa nguo ambazo zimechokachoka, alafu alikuwa anakaa kijumba fulani kiko Magomeni na chenyewe kimechoka. Lakini pia alikuwa hapendi sana kupanda daladala wala mabasi, alikuwa anatembelea kibaskeli ambacho kimechoka vibaya mno. Kwa watu wengi walikuwa wanajua "Ah, huyu dogo ni fala fulani." Baada ya kulipua ubalozi wa Marekani, Ahmed Ghailani fasta mzee anapanda ndege anakimbilia nchi ya Pakistani ambako ndo mara nyingi alikuwa makao makuu ya Al-Qaida. Sasa watu waliokuwa wamepewa jukumu la kumfuatilia Ahmed Ghailani walikuwa ni watu wa CIA. Sasa CIA ndo walikuja kugundua kwamba huyu dogo huyu sio fala kabisa. Kwenye Al-Qaida alikuwa amepewa kitengo cha hali ya juu cha kusimamia uuzaji wa madini ya magendo wa Al-Qaida. Osama alikuwa anamkubali sana, akampa kitengo hichi ambacho kina pesa nyingi sana, ambacho kilimfanya Ahmed Ghailani aliishi maisha ya anasa sana, kwa sababu alikuwa anafanya kazi ya kusimamia uuzaji wa madini.